Akothee ukiamua kunuka Mafi, Nuka Mafi peke yako. Kama venye ulinukisha event yote mafi.
Any media station trying to call me right now. What are you calling me to come and do? What do I owe you? To answer questions I didn't ask. Akothee, hey, can you answer this? Can you answer that? I don't ask the questions. Do the question belong to me? Listen, don't distract me on a Wednesday. I'm busy running around securing the lives of my parents. I don't want to be begging people for pay bill. Shit. Then you start saying, hey, but we thought she was...
Oh. Unakauka unaongea mdomo unakauka mdomo, unaambiwa ukweli hapa social media, wewe ni mtu umezeeka, mapaja imekauka paka inaisha mafuta, unaenda unaonyeshana watu unavaa chupi mbele ya watu. Na hapa bado unakuja unakauka mdomo, hatu watu wanakuaddress nini wanakuambia ukweli eh? Wewe unafanya wamama huko nyumbani, wazee warudi nyumbani, wazee wanaenda kwa sherehe wote, wamekuwa wanafanya nini? Hivi ndio wanakuwa wanafanya barabarani.
My Lord, I wonder.
Yaani
wazee wananyonga tu hadharani tu, wananyonga tu, wanatoa mjulushi na wanaanza kuchapa tu, wanaanza kuchapa tu mbele ya watu tu kwa barabara tu, wazee wananyonga tu, wananyonga tu. Alafu ndio unakuja kukauka huko mdomo na unaonyesha watu mapaja nyeusi. Hawa Majaluo ndio maana yake mnakufanga ukimwi. Ni ukweli nyinyi Wajaluo mnapenda tu mambo. Yaani Jaluo kunaga Jaluo mwenye kuna akili. Sasa angalia Akothee. Akothee naye anaonyeshana tu manyungus tu. Sasa manyungus ni nyeusi sana, sijui ni mbavu.
Wachaneni na matako ya Akothee. Matako ni Akothee. Matako ni Akothee, wachaneni nayo. Akothee ni musician kama Rihanna, kama Beyonce. Hujawahi ona kina Beyonce wakitembea na vitu, wakiingia kwa stage na vitu fupi fupi? Wengine wanaingia hata na chupi peke yake. Akothee at least alikuwa amevaa kitu kadogo. Wengine wanaingia na hata chupi peke yake. Hiyo sasa hii imekuwa sasa trend. Naona content creators wamevamia. Nuru Okanga, wewe ukicheza nani atakuweka ndani? Akothee si Akothee ananga ujinga hizo zenye unafikiria. Eti Nuru Okanga anasema eti matako ya Akothee inakaa kama chapati yenye imeungua. Haya. Endi uombe Akothee msamaha, utawekwa ndani. Utawekwa ndani, Akothee atakuweka ndani. Akothee si hao wenye unawafikiria. Akothee si hao wenye unawafikiria, utawekwa ndani, utawekwa ndani. Nuru Okanga. Haya, mimi nimekukataza kama nyando. Endi uombe Akothee msamaha. Saizi mmevamia Akothee, eti ho, Akothee sijui anatuaibisha, sijui amefanya nini, siwe pia utoe yako uende abishe nao watu. Si utoe yako wewe pia tuone hiyo matako yako hiyo yenye imeparara. Tuende tuone. Mumevamia matako ya Akothee kama ambayo matako ya Akothee ni yenu. Matako ya Akothee inawauliza nini? Heshima idumu kwa Akothee. Bora tu Akothee anaweza tembea vile anataka, bora tu iridhishe mafans wake kama mimi. Mimi ni fan wa Akothee, nimeridhika na vile alitembea hivyo, nimeridhika. Wewe si fan yake, wewe unalalamika nini? Unalalamika nini? Mimi kama fan ya Akothee nimesharidhika. Hivyo alikuwa ametembea na matako yake wazi, ni sawa. Mimi nimeridhika nayo. Lakini ati akina Nuru Okanga wamevamia Akothee wetu. Eti oh, Akothee sijui matako yake inakaa kama yenye chapati imeungua. Hiyo ni yenu. Mimi ndo nimefurahi na Akothee vile aliingia kwa stage. In fact, Akothee next time ingia na chupi. Ingia na chupi kwa stage next time. Wamevamia Akothee bwana, eti oh, Akothee ametembea uchi. Akothee sijui afanya. Hizo ni vitu zenu. Nuru Okanga, ujinga peleka huko huko mahali unaenda kusimama huko Mutungulu. Wewe ni mwanasiasa, si musician. Wacha kuingilia watu wa ma musicians. Heshima sasa kuwe kwa Akothee. Heshima kuwe kwa Akothee.
Hii mtu kuja kutuonyesha hapa matako imekaa kama chapati imekaa kwa karai siku tatu imeniala. Jacket. Mimi na Akothee na nataka niambie Priscilla. Uambie mabodyguard wako ukiwa kwa sherehe, waangalie mtu amevaa namna gani. Si mtu kuja kutuonyesha hapa matako imekaa kama chapati imekaa kwa karai siku tatu imeniala. Akothee, heshimu Wakenya. Hata wewe uliona hiyo kitu ni mzuri. Anaibisha Wakenya. Mimi naongea kama mzazi na mimi naongea kulingana venye mtoto wangu ameniuliza swali. Sababu saa hii ukienda kwa nyumba watoto wako online. Saa hii TV ziko za online. Mimi kwa nyumba yangu kuna ile TV iko YouTube, watoto wanaingia kule.
Hata saa zingine najilimit kuongea kwa sababu mtoto ataniuliza hapa, baba uliongea vibaya, wanani correct. But ukipatana mtu kama Akothee ako na wajukuu na Akothee ako na miaka 59 na ajielewi, Akothee, kama hujakula na wanaume hujatoseka, ukuje nikutengenezee chupa, nikukule na chupa.
I wonder.
Wakenya, mimi nataka nirekebishe Nuru Okanga kusema kwamba Akothee alimuudhi ataliingia pale uchi. Hiyo ni skin tight, hiyo sio uchi. Nitakana mtu kama Okanga pia leo kwamba saizi tuko digital life, sio mahali wa mama walikuwa wanakuja na kamisi kwa ngoma, na hili ilikuwa ni festival, ni sherehe. Kwa hivyo mimi nataka mademu wote muige hiyo style ya Akothee ndio mpendwe. Madam Boss. Mimi nilipaya 100% kasema huyu ndio Jaluo Malo. Ameweza.
Akothee uko right, my dress my choice. Vaa venye unataka, maisha ni yako.
Mimi kama mama muuza mtumba, hii vitu mnaniambia nizungumzie ya BBL, sijui Akothee alivaa uchi, aki hizo vitu hazinihusu. Kazi yangu ninafanya biashara na advice wasichana, tunapeana business idea. Unajua ni kwa nini hazinihusu? Hawa watu wenye wanafanya BBL ni watu pesa yao ni extra, wanataka kuunda mili yao wakae vile wanataka. Mimi si daktari and I'm not here to judge. Let people do what they want to do. Repercussions zikikuja zitawapata wao. Mimi saa hii hiyo pesa nafikiria kuongeza mzigo ama nipande ndege ndio hiyo mimi niende China nikatafute mali smart niwauzie. Kwa hivyo siwezi kuzungumzia hiyo. Hiyo inafanywa na matajiri wenye wako na pesa extra, wanataka ukaa vizuri na I respect that. Akothee kuvaa bike ama kuvaa nini? Akothee ni mwanamuziki, anaimba secular, uanga aimbi gospel. So kwa field yake I think iko allowed kuvaa venye anataka. Not even allowed, ye mwenyewe anajua ni kwa nini alivaa hivyo. Pengine alivaa ndio muweze kuongea vile mnaongea, muziki yake ipande ama trend ama ilikuwa fashion of the day. Kwa hivyo hiyo ni maneno yenye kwa saa hizi haiko important sana kwangu kuzungumzia kwa sababu haiko kwa uwanja wangu wenye mimi nacheza. Hainihusu hiyo, hainihusu. Na muache vitu kama hizo zisiwasumbue, musianze ku lose focus kwa vitu kama hiyo. Wewe shughulikia biashara yako, shughulikia growth, shughulikia vitu yenye iko na maana. Kama unaweza taka kufanya BBL, tafuta pesa. Ukikuwa na pesa kwa mkono, enda kwa hao watu waulize ni pesa ngapi. Lakini sasa hii mabishano ya kuadvise, hakuna mtu sahi ajui. Mtu akienda BBL anakuanga amefanya research akajua positive, negative side, they know. So coming here to advise people vitu kama hizo, mimi naona ni kama si mzuri sana. Tena sijasomea. Mimi nafanyanga counseling and relationship, that is why maneno ya relationship ikikuja nazungumzia, lakini hizo vitu mbili kabisa hazinihusu. Hayo tu kwa sasa.
Madam Boss Akothee amevaa hivyo kwa sababu yeye ni msanii. Luo Festival mulitaka avae aje? Hmm? Mlitaka avae aje kwa Luo Festival na yeye ni msanii? But apparently it's quite unfortunate. It was not about Luo Festival. It was a devolution conference in Homa Bay. Hey! Hata kama mnatetea artists, it is a devolution conference. Tujakataa, there is a freedom of vaa vile unataka, where you address your choice. We have fought for your dress, your choice. I remember even that time for your dress, your choice, I was in campus, I was in Nairobi University. Nilikuwa kwa streets fighting for your dress, your choice. Ingekuwa club sawa, ingekuwa Luo Festival sawa kidogo ama sawa zaidi, but it was not a club, it was not Luo Festival, it was a devolution conference in Homa Bay County. Hmm? Ilikuwa devolution conference in Homa Bay County. Imagine Akothee alivaa hivyo mbele ya kina nani na nani, mbele ya who and who's in the society. Hata kama umesema mtu ako na pesa avae vile anataka, ingine tunakataa, mavazi ingine tunakataa, mavazi ingine kama hii ya Akothee tumekataa. Na hiyo story ya kuniambia Usiadvise watu wako na pesa. Ni sawa, mimi si advise mtu yote ako na pesa, but it's just decorum. Kuna vile unaweza vaa ukienda klabu kama vile alikuwa amevaa, ama tuseme Akothee alikuwa anaenda club akaitwa devolution conference kama ako kwa njia, so haikuwa part ya itinerary yake. Boss babe, the baddest. But let me tell you, Milly Amilo Gesagesa is the most woke woman we have currently in our country. If natafuta mwanamke ako very woke, it's Amilo Gesagesa. But kama hata yeye aliogopa akaficha uso, jua rada ilikuwa imechafuka. Kama Milly, our one and only Milly Amilo Gesagesa, bad girl, bad girl really wa Kenya, Milly the Walker alificha uso, rada ilikuwa chafu, rada ilikuwa chafu. Sasa hata mnitusi kwa comment section, Akothee, that was wrong. Pole pole, najua you can feed me and my entire family. Bye.